Nikaeleza utaratibu ambao tumeingia katika mambo ya UKAWA, mikutano yake na Freeman Mbowe ambayo mimi nilikuwa sina taarifa nayo, mambo ambayo tunayazungumza ndani sisi tukiwa wenyewe wanachama wa CUF kupeleka, nasisitiza kwamba jamani, tusichukue mabaki kutoka CCM. Mimi nikakutana baada ya kuona mgombea, kumbe wenzetu pia mkoa ambayo misingi yake ni uadilifu mkono. Sasa sisi kukosa msimamo wa pamoja ndio tukajikuta tumeingia huko. Profesa Mziba siwezi kuwa mpiga debe wa Edward Lowassa. Pamoja na Tanzania wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini uzito wa mzigo wa kumnadi Lowassa. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo haya tunapaswa tuyaelewe. Lakini baada ya uchaguzi kumalizika, nikawa nimeingia katika kudai haki za Wazanzibari. Nimefanya mazungumzo katika chumba hiki kudai kwamba uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba matokeo yake yaheshimiwe, matokeo yake yatangazwe. Nimezungumza na waandishi wa habari mpaka mahali mwenyewe, hebu nitazame kama nina karatasi hiyo. Mahali mwenyewe kanitumia email. Nimezungumza na waandishi wa habari hapa tarehe 30 Desemba. Mahali akanitumia email tarehe 31. Anasema, dear Prof, asalamu alaykum. Napenda nikushukuru sana kwa kuletea maelezo yako katika mkutano wako na waandishi wa habari uliofanyika mjini Dar es Salaam jana Jumatano, na kupongeza kwa maelezo yaliyotoa uchambuzi wa kina tena kwa lugha nyepesi ambayo hata akina sisi ngumbaro tumeyaelewa. Dr. Shein hana tabia ya kusoma magazeti au kuingia katika mitandao kwa maelezo kuwa hataki kujua. Lakini ikiwa mwandishi wa habari wake ni makini kabisa na anahitaji kuyazingatia kwa undani na kuyapatia tena mahali. Kuelimisha Watanzania kuhusu nini? Kuhusu kadhia ya Zanzibar, kudai haki za Wazanzibari. Hii ni baada ya uchaguzi kuvurugika Zanzibar, uchaguzi kufutwa. Sasa jana Maalim anasema kwamba mimi nataka kuleta si wapendi wa Zanzibar, nataka kuwajua wa kweli hata ni waandishi wa habari kwa wanasiasa wa bara. Hakuna mwanasiasa wa bara ambaye amewatetea Wazanzibari wapate haki zao za kisiasa kuliko mimi Profesa Zubeir Maalim LIPUMBA. Tumepigwa, nimevunjwa mkono, nimewekwa ndani katika kudai haki za Wazanzibari. Na wakati nayafanya haya, Maalim yuko Ulaya anadai haki kwa wazungu. Mimi nikasema tutaidai haki hapa hapa nchini. Haya yako wazi, historia iko wazi. Huwezi ukaniwekea uadui mimi na Wazanzibari, na hususan sisi watu wa Wazanzibari tuna historia ndefu. Mimi sina chuki na Wazanzibari, na Wazanzibari wakiwa wa kweli wanalijua hilo. Maalim anaeleza kwamba tumeingia ofisi hiyo hapa, tumevamia ofisi na wahuni. Ndugu zangu, mimi sina wahuni. Watu wanaonilinda nikiwa katika shughuli za chama ni Blue Guards. Tulipokuja hapa, mimi nilikuja na Blue Guards na wanachama, sikuja na wahuni. Na baadhi ya Blue Guards hawa nilokuja nao hapa ofisini ni wale wale tarehe 27 Januari 2015 mwaka jana, tukakamatwa tukafunguliwa kesi. Sasa hawa Blue Guards ambao wamepiga wa 21 hawa wahuni. Si toka nimeingia katika chama hiki na kabla ya hapo, ulinzi wa mali za chama, majengo ya chama, viongozi wa chama unafanya walinzi wa chama, na wamo ndani ya katiba, wamo ibara ya 125 U. Wameelezwa walinzi wa chama ni vijana wa kike na wa kiume wasiokuwa na silaha waliojitolea kwa hiari yao pasina malipo yoyote kulinda na kuweka usalama wa viongozi wakuu, viongozi wa kitaifa na viongozi wengine wa chama pamoja na mali za chama, majengo ya chama, kulinda. Walinzi hawa wa chama hawaruhusiwi kuchukua au kuwa na silaha ya aina yoyote wakati wa kufanya shughuli za ulinzi wa chama na mali zake. Tumekuja hapa tumekuta ndani kuna walinzi wa kampuni. Hakuna hata mwaka mmoja toka nimekuwa mwenyekiti. Majengo ya chama yamelindwa na kampuni, walinzi wana silaha. Majengo yetu yote yanalindwa na Blue Guards. Vijana walikuwa nao wakasema kwamba lazima mwenyekiti kufungulie mkutano, wakapanda geti wakafungua kwa ndani, wamewakuta walinzi wana bunduki, wamewanyang'anya bunduki zile, wakawakabidhi polisi. Sasa sisi chama hali ya fedha ndogo, unaenda kuchukua kampuni ya ulinzi, naambiwa wamelipwa milioni 17 za kitapeli. Hatuna walinzi wa kutumia silaha, na ndio maana imeandikwa kwenye katiba kwamba sisi walinzi wetu hawatumii silaha, wanajitolea. Kwa hiyo katibu mkuu awaheshimu hawa vijana wanaojitolea. Kwa katibu mkuu wa chama ambaye ni muasisi wa chama chetu, amekuwa katibu mkuu toka mimi nimeingia mwenyekiti 1999, yeye ndio kachaguliwa kuwa katibu mkuu na mimi nikiwa mwenyekiti. Kabla hapo alikuwa makamu mwenyekiti. Anajua walinzi wa chama, na akija hapa ofisini hawa walinzi wa chama huwa wapo hapa. Sasa inakuwaje katibu mkuu unawaita walinzi wa chama wao kwamba wahuni walikumba? Mimi sina muhuni. Walinzi wa chama wanatambuliwa. Halafu anasema hatujavamia ofisi za chama, hizi ndio ofisi za chama na mimi ndio mwenyekiti. Hilo katibu mkuu la uelewe, utaenda kwa waganga, utapita huku na huku. Haiwezi kubadilika ile kwamba mwenyekiti wa chama hiki nikiwa hai, Mungu ajalia mpaka nikiwa hai mpaka 2019, bali waganga watakudanganya sana, watakudanganya sana, sababu katika hili nilikuwa nisifike hapa,